Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu Mheshimiwa Patrobas Katambi amesema mfumo wa kielektroniki wa taarifa na kanzidata ya watu wenye ulemavu PID-MIS utasaidia serikali kupanga mipango ya huduma wezeshi kwa watu wenye ulemavu nchini. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mfumo huo kwa maafisa ustawi wa jamii na TEHAMA wa halmashauri na mikoa ya Mwanza, Kagera, Geita, Simiyu, Shinyanga na Mara, amesema serikali ya awamu ya sita iliyo chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuhudumia kundi la watu wenye ulemavu.
La kwanza ni kwamba mfumo wa PID-MIS ambao ulizinduliwa unaenda kushibisha au kuongezea mwongozo wa awali uliotolewa wa kutambua mapema watu wenye ulemavu wanaozaliwa na ulemavu, aidha watoto au wanaozaliwa na hali ya watu wenye ulemavu. Sasa kwa sababu kuna huo mwongozo wa utambuzi wa mapema, sasa ndio mfumo ulikuwa unasemwa na TAMISEMI hapa unajaza kwa makaratasi, lakini tukiweka kwenye mfumo, manake tutatambua watoto wengi wanaozaliwa na changamoto mbalimbali za ulemavu. Zitatusaidia mambo yafuatayo. La kwanza, akizaliwa na changamoto ya ulemavu tutajua ni aina gani ya ulemavu alionao. Lakini la pili, tutajua visababishi vya ulemavu huo. Je, changamoto yake ni lishe au amekula amekosa madini fulani, au mama huyu labda ni eneo la, unajua huku tuna machimbo Geita oye, Mara oye, labda kuna madini fulani au kemikali fulani mama huyu alizitumia zimeleta athari hiyo. Maana yake itafanya serikali kufanya maamuzi ya haraka kuingilia na kuepusha aina huo ya ulemavu, wakati huo tukifanya huduma za utengemao na ukarabati wa watu hawa wenye ulemavu. Lakini hatua ya pili itasaidia serikali kuweza kujua idadi ya watoto wanaozaliwa na ulemavu na kuweka mipango na mikakati madhubuti ya namna ya kuwasaidia mapema. Kwa wale ambao watahitaji tiba watatibiwa. Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka mpango ya kifedha na bajeti kuweza kuhakikisha wanatibiwa. Wale ambao watahitaji huduma za utengemao tu labda kama mazoezi au watahitaji pengine ni masuala ya lishe, mikataba ya lishe Mheshimiwa Rais alisha saini na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na kushuka kwa wakurugenzi kwa ajili ya utekelezaji, na ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na maendeleo ya jamii na TAMISEMI wanasimamia mambo haya.
Mkurugenzi wa Idara ya Utawala na Rasilimali Watu Ofisi ya Waziri Mkuu Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu Dr. Luiza amesema ofisi itahakikisha inasimamia mfumo huo ili kuleta matokeo yenye tija yaliyokusudiwa na serikali kwa walengwa.
Ndugu mgeni rasmi, napenda kuhakikishia kwamba tutaendelea kusimamia mfumo huu, lakini pia kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanakuwa na tija kwa walengwa, na pia utakapokuwa pale ofisini utaweza kuingia kwenye mfumo uweze kuona taarifa za watu wenye ulemavu pamoja na huduma ambazo wanazipata.
Naye mkurugenzi msaidizi huduma za ustawi wa jamii Ofisi ya Rais TAMISEMI Subisia Kabuje amesema mfumo huo utasaidia kupata taarifa sahihi za makundi yote ya watu wenye ulemavu na kuisaidia wizara kupanga mipango na huduma kwa makundi hayo.
Hapo awali changamoto iliyokuwepo, maafisa wetu walikuwa wanatumia makaratasi kwenda kutambua, lakini pia tulikuwa hatuna mfumo huu wa kielektroniki. Sasa kwa sasa hivi baada ya mafunzo haya, na ni wakati mwafaka, sasa hivi halmashauri zote sasa hivi wako kwenye kupanga mipango ya mwaka wa fedha 25/26. Kwa hiyo tunaamini baada ya mafunzo haya tunategemea maafisa wataenda kufanya utambuzi wa watu wenye ulemavu kwenye maeneo yao na kuhakikisha kwamba taarifa hizi sasa zitatumika katika kupanga mipango yao ya halmashauri ya mwaka wa fedha 25/26.